Ni kufuatia visa vingi vya waathiriwa kusaka haki kukabiliwa na wakati mgumu, ambapo sasa imekuwa ni suala linalozua hisia kali. Wanaharakati wakisisitiza haja ya kuhamasisha umma, afisa mkuu masuala ya jinsia kaunti ya Machakos Mary Kinyanjui akitoa wito kwa wanabodaboda wote kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha jamii.
And children. So we invited the boda bodas because they are a segment sector within our society which comprise the transport sector. They usually help us to transport clients who have faced SGBV or sexual and gender-based violence. So they are important.
Kulingana na Mary, bodaboda wanafaa kuwa mstari mbele katika kukemea dhuluma za kijinsia.
And we wanted them to be among the crusaders of stopping gender-based violence. We had a very fruitful meeting, a very fruitful discussion with them, and they vowed to stop gender-based violence because they have understood that violence is not a good thing and no one should be subjected to violence, whether physical, psychological, sexual or emotional.
Washikadau nao wakionya kwamba yeyote atakayepatikana akiwanajisi watoto atakamatwa na kukabiliwa kisheria.
Pa mambo ya violence ama dhuluma ya kijinsia haistahili kwa katiba yetu, kwa sheria imepigwa marufuku, haistahili. Mwenye anakosea anafungwa.
Na ili kuwawezesha wanabodaboda kujikimu kimaisha, wameomba kujiunga na vikundi ambavyo watapata mikopo kupitia hazina ya Uwezo. Brian Nzioki, Undugu TV.